Miradi ya maendeleo katika jimbo la Mbagala. Tulipoanza kule Chamazi, tumekwenda tumeangalia mradi wa maji, tumeangalia shule ya msingi, tumeangalia za sekondari, tumeangalia barabara kadhaa zinazojengwa. Tumetoka kule tukapita Mbagala, tumekwenda Toa Ngoma, tumeangalia kituo cha afya, tumerudi Kibonde Maji pale Zakhem pale, tumekwenda tumeangalia kuna kituo cha afya kikubwa ambacho kinajengwa ili kuwa sawa na hospitali ya wilaya. Haitakuwa hospitali ya wilaya, lakini itapewa hadhi hiyo kutokana na wingi wa watu na ukubwa itakaopewa. Tumeangalia soko ambalo limeshakamilika pale, alafu tumekuja hapa. Katika miradi yote hii tulikuwa tunapita, jambo moja kubwa tulikuta ni kwamba kazi nzuri imefanyika. Kuna miradi aina nyingi, nadhani mnaisikia. Kuna boost ya kujenga shule za msingi, SEQUIP ya kujenga sekondari, kuna miradi ya DMDP inayojenga soko, imejenga barabara. Kwa hiyo fedha zinakuja kwa majina mengi mengi, lakini jambo kubwa ni kwamba zinakuja fedha nyingi katika kiwango cha mabilioni, kwa sababu rais wetu ameamua kwamba anataka kuleta maendeleo ya dhati kwa wananchi. Maneno maneno hataki, anataka vitendo. Kuna miradi aina nyingi, nadhani mnaisikia. Kuna boost ya kujenga shule za msingi, SEQUIP ya kujenga sekondari, kuna miradi ya DMDP inayojenga soko, imejenga barabara. Kwa hiyo fedha zinakuja kwa majina mengi mengi, lakini jambo kubwa ni kwamba zinakuja fedha nyingi katika kiwango cha mabilioni, kwa sababu rais wetu ameamua kwamba anataka kuleta maendeleo ya dhati kwa wananchi. Maneno maneno hataki, anataka vitendo, na leo tumevishuhudia. Kwa hiyo kwa yale mambo ambayo yamebakia, kila sehemu tulipokwenda tulikuwa tunasikiliza wananchi wanasema nini, na sisi tunaangalia. Kwa mfano, kuta barabara pengine inahitaji ijengewe mfereji wa pembeni, tunakuta labda shule inatakiwa iongezwe kasi ya kumaliziwa, tunakuta labda kituo cha afya kuna mahali panatakiwa parekebishwe. Ni vitu ambavyo vinatarajiwa vifanyike ili kuhakikisha kwamba kilichokusudiwa kwa matumizi ya wananchi kinapatikana hivyo hivyo. Na nitoe rai kwa wananchi kwamba vitu hivi tunavyopewa tuvipokee na kuvitunza, kwa sababu ni kwa ajili ya kutuhudumia sisi wenyewe. Niwapongeze sana manispaa, wao ndio wasimamizi wa hii miradi na wanafanya kazi nzuri sana. Meya, tunakushukuru sana, pamoja na kaimu mkurugenzi, na nitoe pongezi kubwa kwa mbunge wenu. Mbunge wenu analipigania jimbo lake sana, kutokea huko bungeni aliko, kwenye kamati alizopo huko mpaka hapa, anafanya kazi kubwa, na maeneo mengi tunayopita anafahamu mradi huu hapo umekamilika, lakini kuna kipande fulani kama alivyokuwa akieleza hapa, sehemu nyingi anazijua, alishaenda kule kwenye mradi wa maji, anafahamu kwamba kuna kitu fulani kifanyika, wananchi watafurahi zaidi. Kwa hiyo unapokuwa na mbunge ambaye anafuatilia shida za wananchi kiasi hicho, ni jambo la heri. Chama cha Mapinduzi wilayani, katibu tuko naye hapa, anafuatilia, na kuna wakati hii ziara ni ya kamati ya siasa ya wilaya, lakini hata tunapokuwa katika ziara zingine ambazo ninakwenda kama mkuu wa wilaya, nina muda mchache toka nifike hapa, huwa ninakuwa naye, kwa sababu hii kazi zote inayofanyika hapa inafanyika kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi iliahidi kwa wananchi kwamba kazi hizo zitafanyika. Kwa hiyo kwa siku ya leo mambo tuliyofanya, tumeona kwamba haya ni maendeleo yanayostahili pongezi kubwa kwa wasimamizi na shukrani kubwa kwa rais wetu ambaye anatoa fedha hizi. Mimi niishie hapo kwa majumuisho haya.